Katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako. Ni jioni ya kipekee ambapo Bwana tumeanza siku yetu ya kwanza katika siku 5 za kufunga kwetu na kuomba kwa ajili ya nchi yetu. Tunaomba Roho Mtakatifu utupe nguvu, utupe mzigo na utupe neema ya kutembea na wewe katika hizi siku 5 kwa uaminifu kabisa. Asante e Bwana kwa sababu utatupa machozi ya kulia kwa ajili ya nchi yetu. Asante kwa sababu utatupa maelekezo ya nini cha kufanya e Bwana na namna gani cha kunena mbele zako kwa ajili ya uponyaji wa taifa letu. Taifa letu limebeba wakina mama, limebeba wakina baba, limebeba vijana, limebeba wajane, limebeba watu wa kila aina, viongozi, limebeba wakulima, wafanya biashara. Mungu, limebeba watu wema na watu wabaya. Lakini tunapokuja mbele za uso wako e Bwana, tunaomba utukubali. Sisi tunakuja kwa niaba ya makundi yote katika nchi yetu, kwamba Bwana tunadai uponyaji wa taifa letu sawa sawa na ahadi ya neno lako. Katika jina la Yesu Kristo, litumie neno lako kutuhamasisha na kutujenga kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Basi nitumie fursa hii kuwakaribisha wote leo ikiwa ni siku yetu ya kwanza miongoni mwa siku 5 za mfungo wetu ambazo Mungu wetu ametupa kwa ajili ya kuliombea taifa letu. Labda kabla sijaendelea mbele niseme tu, wewe kuzaliwa Mtanzania itoshe kuona kwamba unawajibika kulibeba taifa hili kwa maombi. Ile tu kwamba wewe umezaliwa Mtanzania, basi kuliombea taifa hili ni wajibu wako. Hakuna Mkenya, hakuna Mganda, hakuna atakayekuja kulia kwa ajili ya hili taifa. Wewe ndio mtu wa kwanza. Hata wao wakilia, wanalia kukusaidia wewe, lakini wewe ndio mwenye shughuli. Blandina, tuko pamoja? Wewe ndio mwenye nini? Wewe ndio mwenye shughuli katika nchi yako. Kama hupati mzigo, hebu tafakari tu, angalia kinachotokea huko kati ya Russia, Urusi na nani wana? Na Ukraine. Wa Ukraine wanapotezana, baba kenda kushoto, mtoto kenda kulia, mama kenda huko, kila mtu anakimbia kwa ajili ya uhai wake. Kwa hiyo tunapoyaona hayo kwa wenzetu, itukumbushe wajibu wa kuibeba nchi yetu. Swala la kulalamika linakuondolea hali ya wewe kuwajibika. Utalalamika, tutalalamika tu, utakuwa umewajibika na kitu gani? Tuache kulalamika, tukubali kuwajibika kwa ajili ya taifa letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayesikia, ni Mungu anayejibu. Na neno lake kwa wiki hizi, kwa siku hizi 5 likupe hamasa ya kuona huo wajibu ulionao kama Mtanzania wa kuomboleza na kulia kwa ajili ya nchi yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ujumbe wangu nimeupa maneno yanayosema, kichwa chenye maneno yanayosema uponyaji wa Mungu katika nchi yetu. Uponyaji wa Mungu katika nchi yetu au taifa letu, naweza kusema hivi. Uponyaji wa Mungu katika nchi yetu. Na vifungu vya maneno tutakavyokwenda kuviangalia, tutakavyokwenda kuvisimamia ni ile Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 kuanzia mstari wa 11 mpaka ule wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 11 mpaka ule wa 14, anasema namna hii: Hivyo Suleiman akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na yote yaliyomuingia Suleiman moyoni ayafanye nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe akayafanikisha. Bwana akamtokea Suleiman usiku Akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu, angalia ya maneno, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uponyaji wa Mungu katika taifa letu. Tunapozungumzia uponyaji wa Mungu katika nchi yetu, unaweza ukajiuliza kwamba Mungu anatuponya kutoka kwenye nini? Mungu anatuponya kutoka kwenye nini? Au Mungu anatuponya kutoka kwenye madhara gani? Au Mungu anatuponya kutoka kwenye ugonjwa gani? Uliosababishwa na nini au na kitu gani? Kwa sababu ili kitu kiponywe lazima kiwe kina matatizo, lazima kiwe kigonjwa, ndio kinahitaji uponyaji. Sasa tunaposema uponyaji wa Mungu kwenye taifa letu, taifa letu linaugua maradhi gani? Yalisababishwa na nini? Nani aliyesababisha? Ni vitu ambavyo ungetaka kujiuliza kabla hujamsogelea Mungu na kudai uponyaji kutoka kwa Mungu. Na ndio maana ukiangalia hapa mstari ule wa 13 nilipokusomea hapo, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 ule mstari wa 13, anasema Mungu ndiye anayezifunga mbingu zisinye mvua. Anafunga mbingu, kama mvua haipo, maana yake Mungu amefunga mbingu isiteremshe mvua, kwa mujibu wa neno la Bwana. Anasema kama nikizifunga mbingu. Kwa hiyo unataka mvua, lazima ujue kuongea na Mungu ili Mungu afungue mbingu ziteremshe mvua. Anasema yeye ndio anayeleta nzige waweze kula nchi. Ndio maana ukiona kwamba kuna mwaka jana si nzige walikuwa wanatokea Kenya huko, walikuwa kama wanaingia. Ukiona nzige wamefika mahali, ujue ni moja kati ya dalili kwamba mambo yenu hayajakaa vizuri na Mungu. Wanasayansi wanaweza kukwambia vya kwao, wameletwa sijui na upepo gani, sijui wametokea wapi, lakini kibiblia nzige wanasukumwa mahali, wanapelekwa mahali na Mungu mwenyewe na si vinginevyo. Anasema yeye akileta tauni, tauni manake ni ugonjwa unaosambaa, unaambukiza. Akileta tauni, kwa mfano corona unaweza ukaita tauni. Anasema nikileta tauni, kwa maana kwamba yeye anahusika, lakini wanasayansi watakwambia vya kwao. Sasa mambo hayo na mengine yanaweza kuanza kutuhamasisha kumlilia Mungu kwamba nini kimesababisha tuingie kwenye ugonjwa huu wa tauni? Nini kimesababisha tuingie kwenye hali ya mporomoko wa kiuchumi? Nini kimesababisha tuingie kwenye hali ya kuwa kwenye ukame na kukosa mvua? Biblia iko wazi kabisa. Anasema sababu ya Mungu kufanya hayo yote ni kwa sababu ya dhambi. Fungua pamoja na mimi Kumbukumbu la Torati. Naomba tuende kwa makini sana. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 11. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 11 mstari wa 12 mpaka ule wa 17. Anasema namna hii: nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako, macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake Tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Tena itakuwa mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, anasema ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Nami nitakupa nyasi katika mavuo yako kulisha wanyama wako na mifugo, nawe utakula na kushiba. Jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa, mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. Hasira za Bwana zikawaka juu yenu, naye akafunga mbingu kusiwe na mvua, wala nchi isitoe matunda yake, mkaangamia kwa upesi, mtoke katika nchi nzuri awapayo Bwana. Glory be to God. Anawaambia hii nchi ni nzuri, haina shida, ni nchi nzuri, na Bwana anawalinda, Bwana anawatetea. Yuko mwanzo wa siku mpaka mwisho wa siku, ni nchi nzuri kabisa. Anasema lakini muisikize sauti yangu na kufanya maagizo yangu. Anasema mimi nitawapa mvua kwa wakati wake, mvua ya vuli, mvua ya masika, na mtavuna, mtakuwa na chakula cha kutosha, nchi itakuwa vizuri. Anasema lakini mkiigeukia miungu mingine, mkafanya mambo ambayo ni kinyume na mapenzi yangu, anasema nitafunga mvua. Maana yake hiyo nchi iliyokuwa nzuri hamtauona uzuri wake tena. Hiyo nchi iliyokuwa inawatolea vyakula haitatoa vyakula tena. Mtaleta ukame, mtaleta taabu, mtaleta shida. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya dhambi zenu. Ni kwa sababu ya dhambi zenu. Manake madhara yanayoipata nchi yanatokana na dhambi zetu. Mwongozaji wa maombi alikuwa anatupeleka hapa kwenye toba. Wakina mama wametoa mimba, wameua. Wakina baba wamenajisi watoto. Watu wamekwenda kuabudu ibada za sanamu za kichawi na ushirikina huko kwenye milima na sehemu mbalimbali, wanatoa matambiko kinyume na ibada ya kweli ya kumpendeza Mungu aliye hai. Hayo yote ndugu zangu ni machukizo mbele za Mungu, ni dhambi ambazo Mungu anaweza akafunga mbingu isitoe mvua. Mungu anaweza akaleta tauni, yani magonjwa ya kuambukiza. Mungu anaweza akavuruga uchumi wa nchi kwa sababu ya dhambi zetu na maovu yetu. Angalia leo chuki watu wanavyochukiana kati ya jirani na jirani, kati ya ndugu na ndugu. Angalia watu wanavyosingiziana, angalia watu wanavyofanyiana mabaya. Hatupendani, hatupendani. Hayo yote ni machukizo mbele za Mungu, ni machukizo mbele za Mungu. Unamsema mtu vibaya, hana hatia hata na wewe, hajakutenda neno lolote, lakini unamsengenya ndugu yako, lakini unamteta ndugu yako, unamsema vibaya. Hayo yote ni machukizo yanayomfanya Mungu atuangalie kwa hasira yake. Lakini mimi nitazungumza hapa haya madhara haya dhambi kwenye maeneo mawili makubwa. Madhara yanayoipata nchi tumesema ni dhambi. Na haya madhara haya yanaweza kutoka moja kwa viongozi wa taifa au wa nchi, lakini mbili kwa wananchi wenyewe. Moja, dhambi inaweza ikatendwa au ikafanywa na viongozi kwenye taifa letu, nitakuonyesha. Lakini mbili, dhambi inaweza ikafanywa na watu wa kawaida wanaoongozwa. Sasa nikuonyeshe labda dhambi ya viongozi ambayo inaweza kupelekea Mungu kulikasirikia taifa vibaya sana. Ukiangalia hiyo Mambo ya Nyakati hiyo, Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura hiyo ya 7 na ule mstari wa 17 mpaka wa 20, anasema namna hii. Anasema, nawe ukienda mbele yangu kama alivyokwenda Daudi baba yako. Mungu anaongea na Mfalme Suleimani hapa, kiongozi wa taifa huyo. Ufanye sawa na yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu. Sikia maneno hayo. Ndipo nitakithibitisha kiti cha enzi cha ufalme wako, kama nilivyoagana na Daudi baba yako nikisema, hutakosa kuwa na mtu wa kutawala katika Israeli. Angalia mstari wa 19. Lakini mkigeuka na kuziacha sheria zangu na amri zangu nilizoziweka mbele yenu, mkienda na kuitumikia miungu mingine na kuiabudu, ndipo nitawang'oa katika nchi yangu niliyowapa, na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu nitaiondosha itoke mbele zangu, nami nitaifanya kuwa mithali na tukano katikati ya watu wote. Haya ni maneno ambayo Mungu anamwambia Mfalme Suleimani baada ya kushika nafasi ya Daudi baba yake kama mfalme. Anamwambia, ukienda kwenye njia zangu kama kiongozi, nitathibitisha utawala wako, nitathibitisha ufalme wako. Maana yake nchi unayoiongoza itakuwa kwenye ushwari, kwa sababu wewe kiongozi umenitambua mimi. Anasema ukifuata njia za Daudi baba yako. Daudi alikuwa ni kiongozi bora, Mungu aliyemkubali. Anamwambia kama ukifuata njia za Daudi baba yako, mimi nitathibitisha utawala wako, nchi yako itakuwa katika ushwari. Lakini kama si hivyo, maanake utawala wako utakuwa kwenye shida, nchi unayoiongoza itakuwa haitawaliki, nitaivuruga kwa maneno mengine. Kwa hiyo Mungu anasisitiza sana hapa uadilifu na maadili ya viongozi, kwamba yanaweza kukosa uadilifu kwa viongozi kunaweza kulifanya taifa letu liweze kupata madhara au magonjwa au maradhi, kwa sababu tunakuwa tumemkasirisha Mungu. Anasema kiti chako yani hakitathibitika, manake nchi haitakuwa na utulivu. Kwa nini? Kwa sababu viongozi wamekuwa na hali ya kutokumheshimu Mungu. Wawe ni viongozi wa kanisa, wawe ni viongozi wa nchi, wawe ni viongozi, wamekuwa na hali ya kutokumheshimu Mungu. Nikupe mifano michache labda. Ukiangalia Daniel, kitabu cha Daniel sura ile ya 4, ukipata nafasi wewe soma sura yote ile ya 4. Nitakupa story hapa, alafu nitakuelezea mambo machache kwenye mstari ule wa 27, 26 pale. Lakini soma sura yote ya 4 ya Daniel. Pale utamkuta mfalme Nebukadreza. Mfalme Nebukadreza alikuwa ni mfalme aliyefanikiwa sana kwenye utawala wake. Lakini alifika mahali akajawa na kiburi. Watu wana msemo wao, wanasema power corrupts, absolute power corrupts absolutely. Yaani mamlaka yanaweza au mamlaka hiyo nguvu ya kiuongozi inaweza ikamharibu mtu vibaya sana. Sasa Nebukadreza kwenye utawala wake alifanikiwa, lakini alikuwa ni mwenye kiburi, hakuwa anamheshimu Mungu. Siku hiyo akaota ndoto kwamba kulikuwa na mti mkubwa sana umefika mpaka mbinguni, una matawi yameenea kila mahali, na ndege wako pale wanakula vyakula kutoka kwenye ule mti, watu wote wako pale wamepewa kivuli na ule mti. Namna hiyo nchi yote imetulia, Ule ni mrefu sana. Alafu ghafla akasikia sauti inasema, ukate huo mti, ukate huo mti, hao ndege wote waondoke, kusiwe na chakula na watu wasipate chakula hapo, kusiwe na utulivu. Kata huo mti na majani yake yote yaliyonawiri yote yanyauke. Alafu acha kisiki na umande umande kwenye hicho kisiki hicho, kiache na maji maji hapo. Alipozinduka akawaita wataalamu wake wote, wachawi na wengine, akawaambia wamtafsirie hiyo ndoto. Wakashindwa. Ikabidi aitwe Daniel. Akamwambia, ewe Daniel, natambua kwamba roho wa miungu watakatifu wanakaa ndani yako na kwamba unaweza ukaniambia kwa habari ya ndoto yangu. Akaanza kumsimulia, akaanza kumsimulia, akaanza kumsimulia. Daniel akafadhaika sana. Mfalme akamwambia, Daniel, usifadhaike juu ya ndoto hii, wewe niambie tu. Daniel akamwambia, ndoto hii iwapate maadui zako na wale wakuchukiao, lakini sio wewe, kwa sababu si ndoto njema. Akaanza kumwambia kwamba huo mti mkubwa huo ni wewe mfalme, kwamba utawala wako umefika dunia nzima, kwamba umekuwa ukifanya vizuri sana na nini hivyo, lakini shida yako kama mfalme, umekosa kumheshimu Mungu aliye hai. Hujajua kwamba Mungu anatawala na kumiliki katika falme za wanadamu. Hicho ndicho ambacho umepungukiwa nacho. Kwa sababu hiyo umeshindwa kumheshimu Mungu, ukafikiri madaraka yote ni ya kwako. Kwa hiyo Mungu ameamuru ufalme wako unakwenda kuondolewa, unakatwa, na wewe utapewa roho ya mnyama. Utaenda msituni na chakula chako kitakuwa majani. Nyakati 7 zitapita juu yako. Nyakati 7 zitapita juu yako. Sasa ukiangalia ule mstari wa 26, mstari wa 27 na wa 26 na 27, anasema pale, labda nianzie wa 25, anasema ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa yeye amtakaye awaye yoyote. Na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako. Angalia haya maneno, utakuwa imara kwako baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Maana yake viongozi wetu wote wa kidini na serikali, pamoja na kwamba wao wako kwenye madaraka, wanapaswa kujua kwamba mbingu zinatawala. Maana yake wanapaswa kumheshimu Mungu aliye hai. Anasema kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Daniel anasimama kwa ujasiri. Sio watumishi wengi wa Mungu wangekuwa mbele ya rais namna hii au mbele ya mwenye mamlaka amwambie kwamba rais, Mungu ameniambia kwamba dhambi zako, utubie dhambi zako, utubie dhambi zako, vinginevyo utawala wako utatikisika. Anasemaje haya maneno? Hebu nirudie tena, nayapenda sana. Anasema kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki. Kama ni mfalme usiotenda haki, anamwambia acha, tubia dhambi zako, hakikisha unatenda haki. Maana yake nini? Maana yake anamwambia wewe na vyombo vyako vinavyokusaidia kutawala, hakikisheni mnatenda haki.
Anasema pale kwa kuwahurumia maskini huenda ukafanyiziwa nyakati za raha kwenye utawala wako. Maana yake anachosema hapa nini? Mfalme Nebukadneza alikuwa hajali maskini. Mfalme Nebukadneza vyombo vyake vya utawala vilikuwa havitendi haki. Kwa sababu hiyo alikuwa ni kama hajui kwamba mbingu ndizo zinazotawala, kwa maana ya kwamba mbingu ndizo zilizomkubali kushika madaraka, na kwa sababu hiyo mbingu zinaweza kumuondoa kwenye madaraka. Mbingu ndizo zilizokuweka kama mchungaji, na mbingu ndizo zinaweza kukuondoa kama mchungaji. Mbingu ndizo zilizokuweka kama sijui mwimbaji, na mbingu zinaweza zikakuondoa kama mwimbaji. Mbingu ndizo zilizokuweka kama rais au kama waziri au kama mbunge, na mbingu kwa sababu zinatawala, zina uwezo wa kukuondoa kwa namna iwayo yoyote ile, kwa namna iwayo yoyote. Kwa hiyo Daniel anamwambia cha msingi, tubia dhambi zako. Anamwambia ukitubia dhambi zako, ndio maana kile kisiki kiliachwa, kwamba ukitubu dhambi zako kile kisiki kitachipua tena. Maana yake ufalme wako au utawala wako Mungu atauimarisha tena. Mungu anachotaka umtambue. Unamtambuaje? Tubu dhambi zako, tenda haki, wahurumie maskini, fanya kwa yatima hivyo vizuri. Anasema ufalme wako utachipuka tena. Maana yake nchi yako itakuwa kwenye uponyaji, nchi yako itapata ustawi. Kwa sababu unajua Mungu wetu, Mungu anayetawala mbingu na nchi, ni Mungu wa haki, ni Mungu wa haki. Kwa hiyo anapoona dhuluma kwenye taifa, Mungu inamuumiza, kwa sababu misingi ya kiti chake yeye imejengwa, kiti chake cha enzi katika haki. Ndio maana tunahitaji kanisani tutende haki, serikalini watende haki, kwenye serikali za mtaa watende haki, mahali kwingine ni haki, kwa maana kwamba tunaondoa uonevu, tunaondoa dhuluma ili kuleta uponyaji, kuruhusu uponyaji wa Mungu kwenye taifa letu. Kwa sababu hiyo kiongozi, dhambi ya kiongozi, uwe waziri, uwe mchungaji, uwe sijui rais, uwe mkurugenzi, uwe mkuu wa wilaya, uwe kamanda wa polisi, uwe sijui nani wa jeshi, dhambi yako inaweza ikasababisha madhara kwenye taifa, ikaleta ugonjwa kwenye taifa. Iwe ni watu wa mahakama, majaji, kama wanakula rushwa, wanapotosha haki, dhambi hiyo inaweza kuleta madhara kwenye taifa. Yule unayemdhulumu haki yake, unafikiri anajisikiaje moyoni mwake? Analia. Na Mungu siku zote anasikia vilio vya watu wanaodhulumiwa haki zao. Pointi yangu ni hii kwamba nchi inaweza ikaletewa ugonjwa au madhara na dhambi za viongozi. Nikupe mfano mwingine, muangalie Farao. Taifa zima la Misri lilikuwa limepata msukosuko na wazaliwa wa kwanza wao wote kuuawa kwa sababu tu ya dhambi ya kiongozi wa taifa lao aliyokuwa anaitwa Farao, kwa sababu ya dhambi ya kiburi na dhambi ya kutokumheshimu Mungu ya mfalme wao, ya kiongozi wao wa taifa. Mungu anamtuma Musa kwenye ile Kutoka sura ya 5 mstari wa 2, anamwambia nenda kamwambie Farao awaachie watu wangu waende wakaniabudu. Farao anauliza, Bwana ni nani? Bwana ni nani? Kwa dharau kabisa, Bwana ni nani? Inawezekana wewe ni kiongozi wa kitaifa, lakini hutaki kumtambua Mungu aliye hai. Hutaki kusikia jina lake, wala hutaki kusikia anatajwa mahali popote. Unasema huyo Bwana ni nani? Mimi nakwambia wewe hujitambui, kwa sababu mbingu zinatawala kwenye tawala za wanadamu. Inawezekana wewe ni kiongozi wa kisiasa, inawezekana wewe ni kiongozi wa kiserikali, wewe ni kiongozi wa dini, na unafika mahali humtambui Mungu kwamba ndiyo mtawala, kwamba mbingu zinatawala. Pamoja na kwamba wewe ni mchungaji kiongozi, lakini mbingu zinatawala. Pamoja na kwamba wewe ni rais, lakini mbingu zinatawala. Pamoja na kwamba wewe ni mkuu wa mkoa, lakini mbingu zinatawala. Pamoja na kwamba wewe ni mkurugenzi, lakini mbingu zinatawala. Pamoja na kwamba wewe ni jaji, lakini mbingu zinatawala. Pamoja na kwamba wewe ni hakimu, lakini mbingu zinatawala. Pamoja na kwamba wewe ni kamanda wa polisi, lakini mbingu zinatawala. Kwa hiyo mbingu Nani? Inawezekana wewe ukawa ni kamanda wa polisi, lakini hutaki kumtambua Mungu aliye hai. Nilikuwa namsikia siku moja Kamanda Sirro anawaambia makamanda wenzake, anawaambia kumbukeni kwamba yuko Mungu na siku moja tutakwenda kujibu kwamba lazima na ninyi mjue mambo ya kusali, mjue kumcha Mungu, kwa sababu na sisi siku moja tutakwenda kusimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Sirro alikuwa anawaambia makamanda wake, kwa sababu wanajua pamoja na kwamba yeye ndio IGP, lakini kuna IGP mkubwa zaidi yake. Kuna mtu aliye juu ya mamlaka yake, na huyo sio mwingine, ni Mungu aliye hai. Glory be to God. Oh, mahakimu wakijua namna hiyo watakalia viti vyao na kutoa hukumu ya halali. Mapolisi wakijua namna hiyo watafanya kazi zao kwa kutenda haki bila kuonea mtu. Rais wa nchi akijua namna hiyo ataongoza taifa lake kwa kumhofu Mungu aliye hai. Mawaziri wakimtambua Mungu aliye hai watakuwa na hofu, hawawezi kutumia vibaya rasilimali za taifa hili. Oh, wachungaji tukielewa namna hiyo, mimi nakwambia tutakuwa chini ya mamlaka ya Mungu aliye hai. Tutafanya kazi zetu kwa kumhofu Mungu aliye hai, lakini sio kwa kujiangalia wenyewe kama miungu. Glory be to God. Lakini Farao alikataa akasema, huyu Bwana ni nani? Bwana ni nani? Unajua Mungu akamwambia, hunijui kwamba wewe uko kwenye hiko kiti kwa sababu mimi nimeridhia. Nisingeridhia usingekuwepo. Akamwambia Musa, subiri, nitapiga mapigo na nitawatoa watoto wangu kwenye mkono wa Farao kwa mkono wa nguvu ulio hodari. Akapigwa mapigo ya kutosha mpaka Farao anarudi, anamwambia Musa, niombeeni kwa Bwana Mungu wenu, dhambi yangu ni kubwa, na waachilia sasa muondoke. Kiburi cha Farao. Lakini ninachotaka kukuambia ni nini? Dhambi ya Farao ilileta maangamizo kwenye taifa zima. Kiburi chake yeye tu, mtu mmoja. Kulikuwa na shida gani? Angekubali, kungekuwa na shida gani kusema haya ondokeni? Madhara yale yasingetokea kwenye taifa la Misri. Kwa hiyo inawezekana kabisa, inawezekana. Taifa linaweza likaingia kwenye giza, hakuna umeme kwa sababu ya dhambi ya kiongozi mmoja tu aliamua kula pesa za serikali. Taifa linaweza kuingia kwenye dhambi ya kuwa kwenye hali ya kuwa na uchumi mbovu kwa sababu ya viongozi wachache ambao wameshindwa kumhofu Mungu aliye hai. Kanisa linaweza likaingia kwenye sintofahamu mbaya kwa sababu ya uovu tu wa mchungaji mmoja, kwa kukaidi kuto kumtambua Mungu aliye hai. Nenda kaangalie kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 12. Utaona pale habari ya mfalme Rehoboam, mtoto wa Suleiman. Baada ya Suleiman kuondoka kwenye utawala, akaingia mtoto wake anaitwa Rehoboam. Rehoboam alifatwa na wananchi wake, wakamwambia kwamba tunaomba utupunguzie bwana, gharama hizi za maisha zimekuwa kubwa sana, tupunguzie mambo haya ya ushuru na ushuru na nini, tupunguzie. Yule mfalme kama kiongozi akawaita wazee, akawaambia nimepata malalamiko kutoka kwa wananchi, mnanishauri nini? Wakamwambia wasikilize, ili uweze kutawala muda mrefu, wasikilize na wafanyie vile ambavyo wape nafuu ya maisha. Akawaacha wazee, akawaita vijana. Vijana akamwambia, hakuna bwana, we kamua, kamua, kamua tu. Kamua. Akawaambia mithali moja ya ajabu sana kwamba sijui kidole changu ni kinene sijui kuliko kiuno cha baba yangu na nini, kwa hiyo nitawapiga kongwe zito kuliko alivyofanya baba yangu. Unajua hapa tulisoma pale, anasema kwamba Daniel anamwambia mfalme kwamba waangalie masikini wanavyokulilia, tubia dhambi zako ukatende haki na ukawahurumie maskini. Huyu mfalme alifanya dhambi ya kutokuwahurumia maskini. Nini kilitokea? Mungu aliruhusu ufalme wake ukagawanyika. Watu wakasema kwamba tuna nini na mfalme tena? Huyu hawezi kuwa mfalme wetu. Tunakuwaje na kiongozi asiyeweza kufeel maumivu yetu? Hatuwezi kuwa na kiongozi wa namna hii. Ufalme, taifa lile likapasuka namna hii, kaskazini na kusini likapasuka. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi ya kiongozi.
Kutokuhurumia maskini, kwa sababu ya dhambi ya kiongozi ya kutenda haki kwenye taasisi na mifumo ya kutoa haki, hakusimamia vizuri, taifa likapasuka. Ndio maana nakujengea picha ili tunapoomba ujue unaomba nini na unaomba kitu gani. Nasema hivi kwamba taifa linaweza kupata ugonjwa au madhara kwa sababu ya dhambi zetu sisi tunaoongozwa, kwa sababu tunakwenda kwa waganga wa kienyeji, tunatoa mimba, tunachukia watu, tunaloga watu, sisi wananchi wa kawaida. Lakini pia taifa linaweza kuingiwa na madhara na ugonjwa kwa sababu ya dhambi ya viongozi wetu. Mungu anachukia yale ambayo wanayafanya si ya haki, si sawa. Kwa hiyo Mungu anafunga mbingu, hakuna mvua. Mungu anavuruga uchumi, ili kutaka tu akili zao zielewe kwamba pamoja na kwamba wao ni viongozi, lakini yuko Mungu anayetawala. Wanapaswa kutenda haki, wanapaswa kusimamia rasilimali za nchi vizuri, wanapaswa kuwahurumia maskini na kuwahudumia. Maana yake wamewekwa juu ya watu wa Mungu ili waweze kutenda haki na kuwaongoza watu wa Mungu. Glory be to God. Sasa endapo madhara yatakuja juu ya nchi kwa sababu yoyote ile, Mungu ameagiza kwamba suluhisho ni kuomba, sio kufanya ushabiki au kulalamika. Hapana, kwa sababu niwaambie ndugu zangu, dhambi ni roho. Tunaweza tukawalaumu viongozi wetu wa serikali, wanasiasa, lakini dhambi ni roho. Wakati mwingine mtu sio kwamba anafanya kile kitu kwa sababu anapenda, hapana. Kuna miungu imemshikilia, kuna hiyo roho imetumwa ndani yake, ndio maana anajikuta ni kiongozi, lakini anavuruga vuruga, sio kwa kupenda kwake. Ndio maana anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakiacha kulalamika, wakaomba, wakatimiza wajibu wao, wakanitafuta uso, wakaziacha njia zao mbaya, anasema mimi nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao, na kuiponya nchi yao. Uponyaji wa taifa letu hauko kwa wanasiasa. Uponyaji wa taifa letu hauko kwa watu wasiomjua Mungu. Mungu anaangalia watu wanaomjua. Anasema ikiwa watu wangu, kama tu watu wangu niliowaita kwa jina langu. Sio kila mtu ameitwa kwa jina la Bwana. Wako watu Mungu aliowachagua, aliowaita kwa jina lake, wakaitika, wakakubali neema ya wokovu. Anasema hao wakilia, wakiacha chakula, wakiomba kwa ajili ya nchi yao, nitaliponya taifa lao. Salama ya Tanzania iko mikononi mwa watu walioitwa kwa jina la Bwana aliye hai. Glory be to God. Amani ya Tanzania haiko kwa sababu ya chama fulani. Amani ya Tanzania haiko kwa sababu ya viongozi fulani. Amani ya Tanzania inaletwa na Mungu aliye hai. Glory, glory be to God. Ndio maana alikuwepo baba wa taifa Nyerere. Wakati anakufa watu walisema sasa Tanzania itakuwaje? Tanzania itakuwaje? Mungu akasema Nyerere ni binadamu tu, mimi ndio nilikuwa namuwezesha. Nyerere ameondoka, lakini mimi Mungu nipo. Bwana asifiwe sana. Akaja mwingine akaondoka, Mungu yupo. Akaja mwingine akaondoka, Mungu yupo, analilinda taifa hili. Nataka nikwambie namna hii, amani ya nchi yetu tulionayo sio kwa sababu ya umaarufu na uhodari wa chama fulani. Hapana, hatuwezi kupeleka umaarufu kwenye chama fulani, hatuwezi kupeleka umaarufu na utukufu kwenye mtu fulani. Amani ya taifa hili ni kwa sababu ya neema na rehema za Mungu aliye hai. Ndio maana Tanzania ni ya neema, ndio maana Tanzania ni ya amani. Tusichukulie for granted. Imetupasa kwenda mbele za Bwana na kumwambia Mungu, sisi sio wema kuliko wa Kenya, sisi sio wema kuliko Ukraine, sisi sio wema kuliko Syria na hayo mataifa mengine. Oh, ni huruma zako tu Mungu uliye hai. Tumekutenda dhambi sisi na baba zetu, lakini Bwana umetuhifadhi, lakini Bwana umetuhurumia. Oh Mungu, tunaomba rehema zako, endelea kuiponya nchi yetu, endelea kuwaponya viongozi wetu. Oh, wafungue fahamu zao, wajue ya kwamba sio wao peke yao, lakini yuko Mungu aliye hai. Oh, mbingu zikafunike taifa letu. Glory be to God. Ni maombi yetu kwamba madaktari wafunikwe.
Na mbingu zilizo hai, waganga majaji na mahakimu wanapokaa kwenye viti vyao, mbingu zikawatawale juu yao. Rais wetu mpendwa Mama Samia, mbingu zikamfunike ili aweze kutawala kwa haki, ili aweze kusimamia haki na kuangalia wanyonge. Glory be to God. Nje ya hapo taifa letu litakuwa gonjwa, gonjwa, gonjwa. Nani wa kuondoa huo ugonjwa? Ni watu sisi tulioitwa kwa jina la Bwana. Glory be to God. Sasa huwezi ukazungumzia uponyaji wa nchi bila kugusa mambo ya uchaguzi. Chaguzi zinazofanyika kwenye mataifa mbalimbali ndio unakuwaga mlango wa shetani kupita na kuachilia vurugu. Wewe angalia mataifa mbalimbali, ndio mlango mkubwa wa shetani. Kwenye chaguzi hizo watu wanaonewa, watu wanadhulumiwa, watu wanauawa, damu za watu zinamwagika bila hatia. Umeona eh? Kwa sababu ya roho ya kupenda madaraka hiyo inaweza kuua mtu, inaweza kudhulumu mtu, inaweza kutoa kafara, kutumia hovyo rasilimali za nchi. Sasa tumebakiza karibu miaka sijui kama inafika miwili labda na kidogo, twende kwenye uchaguzi mkuu. Hatuwezi kuzungumzia uponyaji wa nchi ukaacha kuzungumzia swala la uchaguzi, haiwezekani. Wanasiasa wameshaanza kujipanga, wanaokwenda kwa waganga wanakwenda, wanaojua sijui nani atakaa nafasi gani wameshaanza kutengenezeana position. Sisi watu wa Mungu tumekaa tu, hatujitambui. Kazi yetu ni kulalamika. Hapana, siku zetu hizi tano ni siku za kumwambia Mungu tunauona uchaguzi kule mbele, tunahitaji viongozi wanaotoka kutoka kwako. Vyama vitapanga safu zao, lakini majibu yatatoka kutoka kwako, kwa sababu wewe Mungu una uwezo wa kuingia mpaka kwenye vikao vyao vya chama ukasema huyu humtaki, huyu unamtaka. Mkono wako ni mrefu, si mfupi. Tunaomba Bwana ukatuwekee safu ya viongozi ambao wamekubalika kutoka kwako, kwa sababu tunajua mbingu zinatawala. Tunakataa wale wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji, tunakataa wale wanaotoa makafara kwenye nchi hii. Tangu sasa tunaanza kumlilia Bwana. Tunahitaji viongozi wanaoweza kumhofu Mungu, wanaoweza kumcha Mungu na kujali watu. Watapatikana vipi? Lazima twende kwenye maombi yetu, twende kwenye magoti yetu kumlilia Mungu aliye hai. Kama wanasiasa wameshaanza kwenda kwa waganga, na sisi lazima tuanze kwenda kwa Mungu aliye hai na kumwambia Bwana, tunahitaji madiwani wanaotoka kwako, tunahitaji wabunge wanaotoka kwako, tunahitaji rais anayetoka kwako, tunahitaji wabunge wanaotoka kwako, tunahitaji mawaziri wanaotoka kwako, serikali nzima, e Bwana, tunahitaji inayotoka kwako. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa leo kama ni introduction niishie hapa, kesho tutaendelea. Lakini unapokwenda nyumbani, naamini Roho Mtakatifu amesema na wewe na aanze kusema na aendelee kukupa huo mzigo. Atamia taifa lako, atamia taifa lako, kwa sababu inatuhusu sana kwamba ni nani anakuwa waziri mahali gani. Inatuhusu sana, tunaathirika na kiongozi yoyote ambaye hafanyi vizuri katika ngazi za kiserikali, tunaathirika. Lakini tunanufaika sana kwa kiongozi yoyote wa serikali ambaye anafanya vizuri, tunanufaika. Kwa hiyo ili tunufaike, lazima tumwambie Mungu tunahitaji kiongozi anayeweza kutenda haki, kiongozi anayeweza kuwajali maskini sawasawa na neno lako, kiongozi anayeweza kusikia vilio vya watu. Huyo ndio tunayemhitaji, awe mbunge, awe sijui diwani, awe kiongozi wa kata, awe ni wa mtaa, awe sijui. Tunahitaji viongozi wenye kukucha wewe Mungu aliye hai. Tanzania ni taifa linaloatamiwa na Mungu aliye hai. Glory be to God.
Beni utakuja kutuongoza kwa maombi hapa kulingana na somo hili jioni ya leo. Utachukua pointi pale kwa dakika hizi chache tunapokwenda mbele za Bwana, basi tutamlilia Mungu kwa ajili ya taifa letu. Simama kwa miguu yako tunapokwenda mbele za Bwana. Yes.